Bwana huu ndo muda ambao watu wasanii wengi kutoka Afrika Mashariki wanaachia nyimbo. Tumeona msanii kama Wizkid Dayo ameachia nyimbo yake ambayo inaitwa Smile. So unakuja kuangalia kwamba saizi Afrika ndo time ya kuachia wimbo baada ya kutokana na majanga yaliyopita hapo nyuma. So saizi imekuwa ni muda rasmi wa wasanii wote wa Afrika kuachia hiso na kuachia nyimbo ambazo tutafunga nazo mwaka 2020. Tunajua hata Davido ameachia ngoma yake, Burna Boy naye ameachia albamu yake. So ni vitu vizuri kwa sababu tumeona wasanii wengi wamekuja kivingine na wanafanya mambo mapya. Tukiachana na hayo mambo tunaingia kwa mwanadada Tanasha Donna. Tunajua Tanasha Donna leo hii amerelease nyimbo yake mpya na ameiachia na video ipo YouTube kama unavyoona, video moja kali, video moja bomba kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna. Video na ngoma inaitwa Ni Wewe. Nyimbo ni moja ya nyimbo nzuri ambayo unaweza kukaa, ina mashairi fulani. Tanasha Donna anaonekana anaumia sana Diamond Platnumz ambavyo wanamtenga kumsupport Zuchu. Na ukiangalia hii ngoma ukiisikiliza vizuri unaweza ukapata kitu kageti kitu kutoka kwa hii nyimbo ya Tanasha Donna. Pia ni kwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja. As you know, tunajua msanii official Alikiba kutoka Tanzania ameachia nyimbo yake ya Mediocre. Ni nyimbo ambayo inatamba sana na inakimbiza kwa Tanzania kwa sababu imeenda hadi trending, inaenda kutoa trending ambayo Diamond Platnumz na Zuchu wamekaa takribani wiki moja usiku 10. Kwa hiyo Alikiba amekuja na upinduzi au amekuja na mapinduzi, anataka watoe pale. Na tunajua nyimbo ambayo ametoa Alikiba ni nyimbo ambayo inadisiwa sana mitandaoni. Wanasema Alikiba amebadilisha uimbaji wa muziki, ameanza kuimba taarabu. Pia kuachana tu na taarabu, anasema saizi game ya bongo bila kuimba Diamond Platnumz, bila kuimba Wasafi, bila kuwaimba Wasafi wote wakina Rayvanny, Mbosso, huwezi toboa kwenye game kwa sababu game wanao ya wenyewe. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameonekana ni mtu ambaye bila kumuimba huwezi toka kwenye game ya Bongo Flava. Tanasha Donna ndio hivyo, tumeona kibao chake ambacho kina trendi, mwanadada kutoka 254 ambaye anatokea Kenya, alibahatika kuzaa na mwanamuziki nguli hapa Bongo Randi, King wa mafundo, na muongelea Diamond Platnumz. So to enjoy good music kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna. Usisahau kutupisha comment yako sehemu ya comment section ili upate vingi kutoka kwa Masesyo.